Mtazamaji wa Mnyasa Media anaungana hapa na Yusufu mchambuzi kijana kwenda kuangalia mchezo wa Simba ambao upo Simba leo ameibuka na ushindi wa magoli 3 dhidi ya Tanzania Prisons. Bwana Yusufu, habari?
Safi.
Mambo yanakwenda?
Mambo anaenda, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Simba ya ubaya ubwela unaizungumziaje?
Nafikiri ni Simba ambayo inajaribu kuweka attention kwa wapinzani wake, kuonyesha kwamba kuna kitu inakihitaji na imedhamiria msimu huu. Namna ambavyo wanacheza wanakupa imani kwamba wao ni timu kubwa na ina wachezaji ambao wanaweza kumpa chochote kwa nyakati zozote. Wametoka kutoa sare dhidi ya Fountain Gate ambayo ilikuwa ina manunguniko mengi baada ya mechi kutamatika, kwa sababu ni alama tatu ambazo walishaamini kwamba tayari wamezipata, lakini Chasambi akafanya makosa ambayo aliwagharimu, wakaweza kudondosha alama mbili. Inakuwa faida kwa Young Africans, lakini baada ya wao pia jana kudondosha alama inakuwa tena faida leo kwa Simba Sports Club. Nafikiri kwangu mimi kitu ambacho Simba wanafaidika nacho ni kuwa na kocha ambaye anajua namna gani ambavyo anaitengeneza timu yake kulingana na mpinzani ambaye anacheza naye. Imagine mchezo wa leo, Chasambi ambaye ametoka kuzungumzwa na kila mtu kwa mabaya, lakini akaweza kuamini kwamba bado ni mchezaji mzuri na kwa sababu ananipa kile anachokihitaji, naamini katika uwezo wake akaweza kumpa nafasi. Na unaona Chasambi hajamwangusha. Dakika ambazo amepata za kipindi cha kwanza akaweza kuonyesha kwamba yeye ni mchezaji wa namna gani. Anafanya movement nzuri kwenye baadhi ya maeneo, anabahatika kupata goli ambalo limewanufaisha Simba. Kitu ambacho kilikuwa kinanifurahisha zaidi namna ambavyo Simba wameimarika sana kwenye eneo la katikati, na hii inasababishwa na kuwa na kocha mwenye kujua tabia za mpinzani ambaye anakwenda kukutana naye na namna gani ambavyo anaweza kuitengeneza timu yake kwenda kukabiliana na huyo mpinzani. Kwa nini nasema hivyo? Kipindi cha pili Simba hajacheza na kiungo mkabaji yeyote. Ameanza na Kagoma pamoja na Fabrice Ngoma, sio? Lakini baadaye akatoka Kagoma akaingia Deborah Fernandez Mavambo. Mwishoni akatoka tena Ngoma akaingia, aliingia nafikiri aliingia Barua kama sikosei, aliingia Steven Desse Mukwala. Baada ya hapo Jean Charles Ahoua akarezemika kama kucheza kama defensive midfielder, sio? Maana yake akawa anacheza na idadi kubwa ya wachezaji ambao hawana sifa za kiukabaji, lakini bado ameweza kucheza kwenye ile fitness level ya hali ya juu. Simba hivi sasa inakupa imani ya kuona kwamba ni timu ambayo imeimarika kwenye maeneo mengi ya uwanja. Imagine mchezaji kama Shomari Kapombe miongoni mwa mafullback ambao msimu uliopita hakuwa na hiyo imani kubwa kwamba wanaweza kufanya kitu gani. Leo ana assist mbili, lakini namna ambavyo timu inacheza inakupa imani kwamba ni timu ambayo imeimarika. Kwa hiyo kwangu mimi nafikiri Simba kwa namna ambavyo wanacheza wananufaika kutokana na matakwa ya timu, kile ambacho nakihitaji, lakini hawakukosea pia kumleta kocha. Mchezaji kama Elie Mpanzu miongoni mwa wachezaji ambao wakati wanaingia hawakupewa nafasi kubwa sana kwenye midomo ya wengi, lakini hadi hivi sasa ameweza kuhusika kwenye mabao 4 kwenye mashindano yote. Mechi dhidi ya Constantine, uwanja wa Benjamin Mkapa assist ya kwanza, mechi dhidi ya Tabora United assist 2 na leo anafunga. Maana yake anaonyesha kwamba ni mchezaji ambaye alikuwa anatengeneza tu confidence ya yeye kuanza kucheza kwenye ile level ya hali ya juu, na amefanikiwa, na ndio maana hivi sasa imekuwa ni rahisi yeye kuweza kumaliza dakika 90. Kwa hiyo kuna salamu ambazo zinatumwa kwa wapinzani ikiwa ina ishara ya kwamba Simba msimu huu imeimarika na inawezekana ikawa miongoni mwa timu tishio sana.
Unaiona Simba ya Davis Fadu kwenda kuchukua ligi kuu ya NBC Premier League kwa namna hii ambavyo Simba wanacheza?
Kwangu mimi sidhani kama wanaweza kuchukua au la, lakini kitu ambacho naweza nikasema kwa namna ambavyo Simba inacheza msimu huu, sioni wakirudi patupu pasina taji lolote, aidha CAF Confederation, CRDB Federation Cup na ligi kwa ujumla. Sioni kama Simba msimu huu anaweza akarudi pasina na taji. Maana yake inawezekana akatoa taji la NBC ama CRDB Federation Cup ama CAF Confederation, lakini sioni msimu huu akarudi bila taji. Hii ina maana ya kwamba msimu huu Simba wamefanya usajili ambao umekuja kurudisha baadhi ya vitu ambavyo vilikuwa vinakosekana misimu mitatu iliyopita. Imagine msimu uliopita hadi hivi sasa Simba matumaini ya kutoa ubingwa hayakuwepo tayari, kwa sababu Yanga alikuwa anaongoza kwa alama nyingi na tayari alikuwa anakupa imani ya kwenda kutoa taji, lakini kwa msimu unaona namna ambavyo Simba ameimarika. Lakini mbali na hapo, Yanga msimu kaongoza ligi hadi kwa alama 5, lakini bado Simba akaweza kuendelea kubaki kwenye ule ubora ambao alikuwa nao, akaweza kurudi tena kileleni. Akaja tena Simba anadondosha alama 1 dhidi ya Fountain Gate. Faida kwa Yanga kuitumia kuendelea kubaki kileleni, lakini jana wakadondosha alama pia narudi Simba kileleni. Kwa hiyo inaonyesha kwamba Simba msimu huu ni kama wana kitu ambacho kilikuwa kinakosekana muda mrefu, na ukizingatia aina ya wachezaji ambao wanao. Imagine mchezaji kama Steven Desse Mukwala ambaye amekuwa hapati nafasi ya kucheza, lakini ana goli zake 4 na assist 2. Jean Charles Ahoua yuko na goli 8 hadi leo, goli ambalo amefunga leo ni goli la 8. Christian Leonard Ateba goli 8. Kwa hiyo unaona timu ambayo inacheza inatengeneza nafasi kwenye maeneo mengi sana ya uwanja. Haikupi kwamba kuna mchezaji ambaye anategemewa sana kuweza kunufaisha timu kama misimu kadhaa ambavyo ilikuwa kwa upande wa Chama, lakini timu inacheza kulingana na mpinzani na wanashinda kulingana na nafasi ambazo wamezitengeneza.
Tumwangalie Elie Mpanzu, mchezaji ambaye Simba alimsajili lakini hawakuweza kupata furaha yake kwa maana ya kupata goli kupitia yeye. Lakini leo Elie Mpanzu anaingia kambani. Unazungumzaje kiwango chake na ubora wake mpaka anafunga goli?
Ni clinical finishing kwa sababu faida ambayo anakupa, kwanza ameongeza kasi kwenye eneo la ushambuliaji, lakini ameongeza utengenezaji wa nafasi kwa sababu ni kama timu ilikuwa inazungukwa na Jean Charles Ahoua kwenye eneo la kutengeneza nafasi pamoja na Deborah kipindi ambacho alikuwa anaanza, lakini hivi sasa timu inatengeneza nafasi kwenye maeneo mengi ya uwanja. Mbali na hapo, Elie Mpanzu kwangu mimi nafikiri watu walikuwa wanamzungumza kwa mechi ambazo zimepita afungi kwa sababu ya namna ambavyo tumeijenga saikolojia ya mchezaji akiingia aanze kuadapt na kutoa kitu kizuri kwa wakati huo, kitu ambacho sio kweli. Mfano mzuri, wakati Kylian Mbappe anatoka PSG anaenda FC, anaenda Real Madrid, amecheza mechi 3 akiwa hajafunga goli lolote, anakwenda kupata goli kwenye mechi yake ya 4, unaona. Kwa hiyo kwenye science ya football, ikiwa unamjaji mchezaji kwenye mechi 2 ambazo amecheza au 3, kwa nini afunge? Ni kwa sababu hujui mpira. Lakini kama unajua mpira, huwezi ukawa unamjaji kwenye hiyo engo, kwa sababu huwa anahitaji muda kuweza kusoma tabia na movement za wachezaji wenzake ndani ya uwanja, lakini huwa anahitaji pia muda kuweza kusoma mazingira. Si kila mchezaji anaweza kukubaliana na mazingira ambayo anakwenda. Yaani imekuwa ni ngumu sana, unaona mchezaji akiwa labda timu fulani anakuwa na kiwango kizuri, na hata hapo imewahi kutokea wachezaji wanatoka huko wakiwa na majina makubwa, lakini wakija hapo wanashindwa kuadapt na kuanza kutoa kitu kizuri. Mfano mzuri amekuja Augustine Okrah, alikuwa ni miongoni mwa wachezaji ambao wametajwa sana, alikuwa anahusishwa kwenda kucheza bara la Ulaya, lakini ilishindikana, akaja Simba akashindwa kutoa kitu kizuri, sio? Kwa hiyo kwangu mimi nafikiri Elie Mpanzu muda bado, watu wataendelea kumtazama na Simba ataendelea kunufaika zaidi na kiwango ambacho anacho, kwa sababu ninaamini ni mchezaji ambaye amekamilika kwenye kila engo, na ndio maana hadi hivi sasa imekuwa ni rahisi ya kumaliza dakika 90.
Tumalize na Ladack Chasambi, mchezaji wa Simba ambaye hivi karibuni katika mchezo dhidi ya Fountain Gate aliweza kufanya makosa wakajifunga kupitia yeye na Simba ikapata sare, jambo ambalo liliibua sitofahamu kwa baadhi ya mashabiki wa Simba na hata watani zao Young Africans wakaweza kutumia namna hiyo ya kuwafanyia utani wa jadi kama ilivyo kawaida. Lakini hii leo Ladack Chasambi amerejea kwa nguvu na ameweza kusawazisha makosa yake kwa kuwapatia furaha wana Simba kwa kufunga goli. Unazungumzaje sakata hili na ubora wa Ladack Chasambi na makosa ambayo aliweza kuyafanya?
Kwanza lazima uelewe makosa ni sehemu ya mchezo, na ili ufanye makosa, kwa maana ili ufungwe ni pale ambapo utakuwa unafanya makosa, sio? Kwa maana na watu tunajifunza pia kutokana na makosa. Kwangu mimi nafikiri Chasambi baada ya moment ambayo aliipitia kwenye mechi yake ya mwisho dhidi ya Fountain Gate, kwa kile ambacho kilizungumzwa, kama Watanzania hatukupaswa kumtolea pressure kwa sababu ni mchezaji ambaye ni mzawa, maana yake tunamtegemea kwenye timu ya taifa. Lakini kwa Yanga pia hawakutakiwa kuichukulia kwa ukubwa, kwa sababu maisha ya mchezaji yanajulikana. Kuna wakati yuko Simba, kuna wakati atakuwa Yanga, kuna wakati atakuwa Singida Black Star, kuna wakati atakuwa Azam FC, timu yoyote ile. Sasa namna gani ambavyo unamshawishi mchezaji kuweza kuja kuhamia kwenye timu yako ni kuthamini kile ambacho anakifanya. Lakini kama wamemzungumza kwa mabaya, hususan viongozi, baadhi ya viongozi wa Young Africans, mfano mzuri utamtaja mtu kama Haji Sunday Manara.
Huyu ni mchezaji kama mchezaji mwingine, na maisha ya mchezaji na umri alionao, maana yake unategemea kuna siku atakuwa Young Africans. Sasa atmosphere ya yeye kuja Young Africans imejengwa kwenye engo ipi? Hilo la kwanza, tuachane na hapo. Tukija sasa kwangu mimi nitampongeza namna ambayo amethibitisha ukomavu wa kiakili kutoka kwenye moment ambayo watu walikuwa wanamzungumza kwa mabaya, lakini akaweza kuishi kwenye matakwa ya mwalimu, kuishi kwenye mbinu ambazo kocha alikuwa anazihitaji na kumpa kitu ambacho yeye alikuwa anakitaka. Kwa hiyo utampongeza kwa hilo, na nafikiri ni mchezaji ambaye bado ni mzuri, na ndio maana kocha ameendelea kumwamini na naamini atakuwa mchezaji mzuri mbele.
Nikutakia kila la heri na bila shaka tutaonana kwenye mechi ijayo za dabi. Bila shaka utatuambia ukweli kwamba kati ya Simba na Yanga nani ana kikosi bora msimu na nani anaenda kuchukua taji la ligi kuu ya NBC Premier League.
Bila shaka hakika baada ya hapo kwangu mimi nitatoa maoni yangu kwamba yupi ambaye namuona anakwenda kupata kile anachokitaji. Asante.